Naahidi kwamba hichi mlichonipa, moja nakichukua nakipeleka ofisini, lakini pili nakiandikia ripoti yawa miongoni mwa ripoti zangu nitakazozituma makao makuu. Lakini la tatu, mmenipunguzia kazi walimu, kwa sababu ilikuwa na kazi yangu najiuliza nimpe nani? Kumbe ile kazi sasa itakuwa kuna sehemu nzuri ya kuiweka na kufanyiwa kazi ambayo inastahili Chama cha Mapinduzi inakisubiri. Ndani ya risala hii mlizungumza kwamba mtafanya makongamano, lakini pia mtatafiti, pia mtafanya mambo mazuri ambayo kwa ndani ya mpango kazi wangu ndio yamo. Sasa kwenye kitengo kile cha elimu tayari nishawaona wa kuwabwagia hiyo kazi, ili tusaidiane, ili kesho na kesho kutwa atakayetajwa si Rashidi, atakayetajwa si Bi Asha, wala si mwalimu huyo hapa, wala sio nini, itatajwa ni Chama cha Mapinduzi kimefanya nini ndani ya mkoa, lakini ndani ya Zanzibar. Mimi nawaomba walimu, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Pemba kinawaunga mkono walimu wote wa kada. Lakini kuna kitu hapa kimenishtua kidogo. Kwenye risala inasema kwamba makundi haya huundwa, lakini ukimaliza uchaguzi hukufa.
Sawa sawa.
Ndani ya mkoa huu wa Kaskazini Pemba kitakachoundwa chochote kitaendelea. Wakati ni cha heri na kinaleta mafanikio ndani ya chama na ndani ya serikali, lazima kiendelee, kwa sababu nyinyi ni walimu wa kada. Ndani ya ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, katiba hii imetuelekeza mwalimu ni nani na mwalimu awe vipi. Kwa hiyo mkisema mutengeneze hili kundi baada ya uchaguzi, baada ya life, je, watakaofuatilia ndani ya walimu ni nani? Kumbe wapo watu wa kuwatengeneza kwa wanafuatilia kwenye kada hiyo ya ualimu, ambao tukihitaji kero za walimu, wapo watu wana kada hiyo, tunakwenda kuzichukua pale. Tukihitaji tatizo skuli fulani, kuna tatizo fulani fulani fulani, tunawatafuta viongozi, tuambieni, wao ndio wanatuletea ile taarifa. Mimi naomba hii ifutwe kwamba hatutolivunja baada ya uchaguzi, tutaendelea kusonga mbele. Na mimi nimefurahika kwamba unajua, kujifunza si kubakia sehemu moja, kujifunza ni kutembea. Na hapa nimefurahika kwenye risala kwamba mtatoka hapa mtakwenda mkoa mwingine, mtatoka hapa mtakwenda wilaya nyingine au mkoa mwingine au taifa jingine. Huku ndio kujifunza. Ndani ya ziara hiyo, kama katibu wa siasa na uenezi, nikipata taarifa mapema nitakuwa miongoni mwenu, kwa sababu ndani ya Chama cha Mapinduzi sote tunajenga nyumba moja. Katiba hii ya 1977 toleo jipya la 2022 inatuongoza kwenye kifungu kinachosema kwamba ukipewa kadi ya Chama cha Mapinduzi, kuna sehemu inasema kwamba nitajielimisha mimi na kuwaelimisha wengine. Kwa hiyo inatosha, si lazima ufungue kote huko. Inatosha hapa kwamba nyinyi ni walimu, tena ni walimu ambao mnajielimisha, lakini pia mnataka muelimishe wengine. Kwenye sekta ya walimu, sekta ya elimu kuna mambo mengi sana. Kuna mambo mengi sana ambayo yanahitaji walimu wenyewe ndio wayavumbue mambo hayo, watuletee wanasiasa. Lakini mimi ndugu walimu wangu, kuna wanasiasa wa kuchaguliwa kwa kura, kuna wanasiasa wa kuteuliwa. Mimi ni mfanyakazi wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ndio ninasimamia ilani ya uchaguzi ndani ya mkoa huu wa Kaskazini Pemba. Lakini nikishirikiana na nyinyi walimu wangu, mtanisaidia kwenye kutafiti.
Sawa sawa.
Ndani ya ilani ya uchaguzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameshamaliza. Sasa nani atayafuatilia aliyomaliza kama anaenda sawa? Mimi katibu wa siasa na uenezi peke yangu nitatosha? Ili tuende sawa, lazima nyinyi walimu wa shirikisho lazima msimamie.
Na mkiona jambo halini mlikemee, mmelikemea haliwi, mnaliandikia taarifa. Chama kipo kitasema. Na sisi taarifa yetu ndani ya mkoa wetu huu hatumwiki mkuu wa mkoa hadharani, wala hatumwiki mkuu wa wilaya hadharani, tunamwita kwenye meza yetu. Hiyo ndo taratibu wetu. Mkuu wa wilaya ni mjumbe wa kamati ya siasa, mkuu wa mkoa ni mjumbe wa kamati ya siasa. Ina nini kumpigia kelele barabarani? Tunamwita kwenye meza yetu, tunamwambia kwenye skuli fulani hakwendi sawa, walimu kule hawaendi sawa, ilani kule inapindishwa. Mkuu wa mkoa anaifuata, anaifanyia kazi, kuliko kuanikana kule, kwa sababu mkuu wa mkoa ni mtu wetu, mkuu wa wilaya ni mtu wetu, Mheshimiwa Sheha ni mtu wetu, hata we mwalimu mkuu ni mtu wetu. Sasa tukichukua taarifa za mwalimu mkuu skuli fulani tukizianika pale, tunafanya nini hapo? Sisi tunaporomoa. Kwa hiyo naomba sana walimu, mimi kama katibu wa siasa na uenezi nitakuwa na nyinyi bega kwa bega mpaka mwisho wa safari hii. Na mwisho wa safari hii ni kaburini, ndio mwisho wa safari hii, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kushinda, insha Allah kitashinda.
CCM oye!
Tayari
2025 Ushindi lazima.
mitano tena.
Kazi iendelee.
Lakini jengine niendelee kuwashukuru viongozi, hususan Mwalimu Asha. Mwalimu Asha, kuna wanafunzi siku moja walisoma utenzi wakakusifu sana, we Ticha Asha, sisi wana Kinyasini tunakupongeza. Tayari. Kwa hiyo nikajiuliza Mwalimu Asha ni nani? Mbona wanafunzi wanampongeza hivi? Kumbe ni mwalimu ambaye anasimamia ukweli na anafanya kazi.
Oye!
Kwa hiyo mimi naomba kwamba endelea kufanya kazi, chama kinakuona na chama kinakufuatilia kwa upeo mkubwa sana. Ipo siku unachokifanya kama hatutakisema sisi tunaokuona, basi Mungu atateremsha malaika watakusemea. Na maneno haya huwa nasema, nawaambia sana vijana. Miongoni mwa watu ambao nilikuwa napiga kazi sana ndani ya wilaya hii ya Micheweni, kijana ambaye alikuwa sikuvunjika moyo ni mimi.
Kweli kabisa. Mwenezi oye!
Sehemu zozote ulikuwa unanikuta nafanya kazi, sijali majungu ya watu, sijali maneno ya watu, lakini watu waliokuwa karibu yangu walikuwa hawanisemi, lakini wako watu walikuwa wananisemea na kuniombea dua.
Sawa sawa.
Mungu akasema nakuletea watu, tena watu wao watakusema kwa wema na dua watakuombea. Mungu akateremsha malaika, miongoni mwao ni nyinyi, mkanisema kwa wema na malaika wakapokea dua zenu, na leo naitwa katibu wa siasa na uenezi ndani ya mkoa huu kwenye awamu ya Dr.
CCM oye!
Hussein Ali Mwinyi.
Katibu oye!
Kwa hiyo naomba walimu tusivunjike moyo. Hichi tulichokifanya ni kikubwa, tunakiona ni kidogo, pamoja kama tunaona ni watu kidogo, lakini hawa ni watu wengi. Hakuna anayeanza akafanikiwa. Hakuna anayeanza akafanikiwa haraka. Na ukiona umeanza umefanikiwa haraka, umeiba. Na ukiona umeanza unakwenda haraka spidi, wewe ndio utakaharibikiwa mapema sana. Yaani watu watamaliziana, kila mmoja atachukua, mwenye shuka atachukua shuka lake, mwenye buku atachukua buku lake, na hicho kikundi kinakufa. Lakini ukiona umeanza unasuasua, sema huko mbele kuna mafanikio. Tuendeleeni kutiana moyo, tuendeleeni kuwashajiisha wenzetu, lakini tuwashajiishe kwanza wale watu wetu. Kabla hatujamuingiza mtu ndani ya grupu hili, lazima tumpitie vigezo vyote.
Kusema kwamba sitaki niseme sana, lakini naomba mtambue kwamba shirikisho la walimu makada Zanzibar lipo. Mimi najua kwamba mnajua lipo, lakini nataka muendelee kujua kwamba lipo na linafanya kazi. Tumeanza kujitambulisha kupitia sehemu tofauti, kama msomaji wetu wa risala alivyosema. Nimekabidhiwa kazi kama mwenyekiti wa shirikisho la Zanzibar, Zanzibar nzima, shirikisho la walimu makada. Nimeambiwa kafanye kazi nikiwa mimi kama mimi, lakini nilijua siko peke yangu, kuna timu tofauti katika mikoa, katika wilaya, katika kanda.
Nikasema nafasi nimeipokea na nitaitekeleza kwa nia safi, kwa nguvu zote. Kama mnakumbuka kidogo, tulikuja tukiwa wawili kujitambulisha. Itoe historia fupi. Tukiwa wawili kujitambulisha, tukiwa mimi na katibu wangu, kwa sababu ndiye mtu wa mwanzo kabisa niliyempendekeza. Baada ya kuambiwa kafanye kazi, nikasema katibu wangu Musa namjua vizuri, mtendaji kazi, mwanachama anayejiamini, kwa hiyo tutafanya kazi kwa uadilifu mkubwa sana. Kwa hiyo tumepita ngazi kwa ngazi, tumepita wilaya, tumepita mikoa. Katibu mwenezi ambaye kwamba ni mgeni rasmi wetu, mheshimiwa mgeni rasmi, leo nilipomuona nilimkumbusha kwamba nakumbuka umeniona tena kwa mara ya pili tayari. Kwa hiyo safari ilianzia hapo. Safari tunayotaka kwenda ni refu. Walimu wangu niwaambie, makada wenzangu, tuna safari ndefu, tunatakiwa tufanye kazi kwa umakini, kwa mikakati, kwa uimara zaidi, ili mafanikio yaweze kupatikana. Kwa hiyo ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikwambie kwamba hii ni forum ya uongozi. Kama ilivyosema risala yetu, ni viongozi wa shirikisho wa walimu makada mkoa wa Kaskazini Pemba. Tumeanza na hapa mkoa wa Kaskazini Pemba, lakini sisemi kwamba tumeanza na mkoa wa Kaskazini Pemba kwa sababu safari ilianza before. Mwaka jana Disemba nakumbuka 2023 tulienda Unguja kukutana na walimu makada wa Unguja. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa safari. Sitaki nichafue kikao, naomba viongozi wetu, naomba sana sana sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, nakuomba sana, namuomba sana mlezi wetu wa shirikisho atupe mashirikiano, mutupe mashirikiano, mutukamate, mutuunge mkono, mutupe kazi. Kama hamjatupa kazi za kufanya, sisi tutakuwa tupo picha tu. Shirikisho la walimu makada, lakini ukiangalia wanafanya kazi gani, unaweza ukasema hujui. Kwa hiyo ili tuonekane tunafanya kazi, lazima tuende bega kwa bega. Siwezi kusema kwamba mmetusahau, hamjatusahau, na ndio maana tulipowaita hapa mkaacha pirika zote mkaja, lakini tunategemea mtupe mashirikiano zaidi. Kama nilivyosema kwamba safari inaanza, bado tunataka tumalize timu ya mkoa, tuingie timu ya wilaya, tuingie kanda, tutatage mikoa yote, tuwasake walimu wote kama risala inavyosema. Lengo mwisho wa siku ni kuletea ushindi Chama cha Mapinduzi. Tupo katika kutekeleza majukumu ya Chama cha Mapinduzi.